Mkuu wa kikosi cha wananchi Young Africans Miguel Angel Gamondi kama ambavyo unamshuhudia akiwa sambamba na president wa wananchi Young Africa Engineer Hersi Ali Saidi kama ambavyo unashuhudia hivyo akiwa anatoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa baada ya mchezo kuweza kutamatika baina yao na kikosi cha na timu ya taifa na kikosi timu ya taifa ya Ethiopia. Kama unashuhudia kwenye gari Miguel Gamondi pamoja na Engineer Ali Saidi gari tunashuhudia wanavyoondoka katika uwanja wa Mkapa baada ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kuhitimisha mchezo wake dhidi ya timu ya Algeria, dhidi ya timu ya Ethiopia. Lakini kama ambavyo unashuhudia hivyo, ndivyo wanavyoondoka. Mchezo umetamatika kwa suluhu ya bila kufungana katika mchezo mkuu ambavyo unashuhudia hivyo, kwa namna ambavyo zungumza president amegoma kuweza kuzungumza, mchezo ambao ulikuwa pengine matarajio ya Tanzania ni mengi kuona tunapata matokeo mazuri katika mchezo wa hivi leo, lakini imekuwa tofauti kulingana na kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Lakini hivi ndivyo kwa kauli iliyosikia ni kama walikuwa wanamuulizia coach Musa Ndao, naye alikuwa sehemu ya waliokuja kushuhudia mchezo huu, lakini ni kama wamepotezana. Hivi ndivyo ambavyo Watanzania na wasio wa Tanzania, wadau wa mchezo waliokuja kushuhudia mchezo wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na timu ya taifa ya Ethiopia. Mchezo umetamatika kwa suluhu ya bila kufungana, kwa maana bila bila, mchezo wa kuwania kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2025 kule nchini Morocco. Lakini ndivyo timu yetu ndiyo hiyo, tunaridhika na kile ambacho tumekipata.